Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, risalatuna qasiratu al-yawm, barua yetu ndogo na fupi ya leo, tutazungumza kuhusu mahimizo mazito ya haki za jirani katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawahimizi jambo na kulisisitiza isipokuwa kuna uzito na hikma iliyokuwa kubwa kabisa. Kwa hivyo Uislamu unapohimiza swala zima la jirani na haki za majirani kwa jumla jamala, basi kuna hikma kubwa sana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea kuhusu kwamba yeye asishirikishwe na wazazi wawili tukae nao kwa wema, kisha familia tukae nao kwa wema vile vile, kisha akasema waljari dhil qurba waljari junubi, majirani walio karibu na majirani hata wasio karibu, yani wa mbali, tukae nao vile vile vizuri kwa wema. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza upande wake vile vile husnul jiwar, kukaa nao vizuri, na akasema katika qiyam islamia fi al-akhlaq islamia, ni katika sifa na tabia za Kiislamu. Na huku akaanza kuapa akasema, wallahi la yumin, wallahi la yumin, mara tatu anaapa, wallahi la yumin, wallahi haamini, hatakuwa na imani nani? Pakasemwa, masahaba wakashangaa, kiapo hicho mara tatu kina nini? Qala la ya'man jarahu bawaiqahu, yule ambaye hana amani na usalama na shari anazomfanyia jirani yake. Kila siku hichi, kila siku anamkera, kumuudhi na kumtesa na kumfanyia maudhi ya kila aina, hana imani huyo, hana imani. Na vile vile Jibril namna gani alivyokuwa akimjia marat marat, kila mara, kila wakati alikuwa akimjia na kumfikishia ujumbe na wasia juu swala zima la kukaa na majirani kwa wema na kwa ihsan, mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona namna gani anavyohusiwa huyu jirani na uzito wake ulivyokuwa mzito na ubaya wake mbele ya Mwenyezi Mungu, akasema nikadhani kwamba nitamrithi mimi kama yupo katika family, yani kama yeye ndio ataweza kushiriki nitakapofariki au atakapofariki mtu atarithi pamoja na mtoto wake na familia yake. Na hii yaonyesha nini? Yadullu ala anna haqqa jari haqqun adhim, haki za majirani ni haki zilizokuwa nzito. Yajibu an natanabbah ilayhi wa fi dhilli hadhihi albunun. Katika hali kama hii lazima kila mtu awe anazingatia na kufahamu kwamba jambo hili ni al-amru sa'b ala kathir minna, katika watu wetu wengi limekuwa jambo ni nzito kabisa. Watu wanaudhi na kuwatesa, hali ya kuwa mtu mwenyewe anasali, anafunga, anatoa sadaka, lakini ulimi wake hauwezi kustahamili kukumuudhi jirani yake. Na hivi ndivyo tokezea. Alikuja mtu akamwambia, ya Rasulullah, inna fulanatan yudhkaru min kathrati salatiha wa sadaqatiha wa siyamiha ghaira annaha tu'dhi jiranaha bilisaniha. Angalieni, sikilizeni vizuri ndugu zangu Waislamu, hakika fulani anatajwa, yani hapa nakusudiwa ni mwanamke hapa, inna fulanatan, hakika fulani anatajwa kwamba mashallah ni mwenye kukithirisha kusali sana, kutoa sadaka sana na hata kufunga sana, isipokuwa tatizo lake anamuudhi, ituudhi jiranaha bilisaniha, anamuudhi jirani yake kwa kutumia ulimi wake, kwa maneno yake machafu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hiya fi nnar, qaul wahid, kauli moja, akasema huyo ipo motoni. Masiraha, mwisho wake katika hali kama hii hakutubia motoni. Qala ya Rasulullah fa inna fulanata yudhkaru min qillati siyamiha wa sadaqatiha wa salatiha wa inna tatasaddaq bil athwar min alqitti wa la tu'dhi jiraniha bilisaniha, qala hiya fi janna. Kisha akatajwa vile vile mwanamke mwingine ambaye si mtu wa kukuthirisha sana kusali wala kufunga wala kutoa sadaka, ni mtu ambaye anasali sala zake za fardhi basi na anatoa sadaka vile vile, lakini hamuudhi jirani yake, anakaa naye kwa wema. Mtume Muhammad akasema hiya fi janna, huyo atakuwa peponi. Kwa hivyo ni jambo ambalo la kulizingatia na kulifikiria uzito wake, kwamba iman, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, mwenye imani ya Allah na siku ya mwisho basi amkirimu jirani yake. Umuhimu wa jirani uko pale pale, hakuna haja ya kukuthirisha matendo mema ikawa huku wewe unamuudhi jirani yako na kumtesa, haina faida yote. Wallahu a'lamu ahkam.